Bwana Yesu na asifiwe tena, watumishi wa Mungu. Kwa mara nyingine nimekuja na ujumbe mbele yako unaosema ufunuo juu ya ufunuo. Ufunuo juu ya ufunuo. Na anayesema na wewe ni mchungaji Petro Nason. Nimeokoka, nampenda Yesu, ni mume wa mke mmoja mrembo anaitwa Margaret, lakini pia ni baba wa familia. Mwanangu anaitwa Prosper na wengine ndugu zake wanakuja, kwa hiyo usipate shida. Na leo tumepata neema tena kwa kina kabisa. Mungu ameweka mzigo huu ndani yangu na nikasema leo tujifundishe somo hili la ufunuo juu ya ufunuo. Ufunuo juu ya ufunuo. Katika somo letu tutaenda kuangalia maana ya ufunuo na kwa nini hakuna ufunuo juu ya ufunuo. Tutaangalia maana ya ufunuo. Tukishaipata maana, tutakuja kuunganisha sasa, tuone ni kwa nini sasa hakuna ufunuo juu ya ufunuo. Maana ya neno ufunuo kama lilivyotumika kwenye Biblia lina maana ya weka wazi, funua, weka wazi. Na kwa sababu ni kuweka wazi na ni kufunua, kwa hiyo ufunuo mkuu ni Biblia. Hii Biblia unayoiona mpendwa mtumishi wa Mungu, huu ndio ufunuo mkuu kwenye maisha yetu, na juu yake hatuna ufunuo mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ufunuo huu ndio yale mambo ya Mungu yamewekwa wazi kwetu. Ndio maana tunauita huu ndio ufunuo mkuu kwenye maisha yetu, ambapo Mungu kupitia hii Biblia, Mungu ameweka wazi kila kitu na hakuna alichoficha, na ndio maana hakuna ufunuo mwingine zaidi ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ufunuo. Ndio maana nikasema ufunuo juu ya ufunuo, kwa maana kwamba hakuna ufunuo mwingine juu ya ufunuo. Hivyo kila ufunuo unaokuja mpya ambao haujawahi kutokea na umefichika kwa vizazi vyote, huo ni uongo na utapeli. Na ukikutana na mtu kama huyo mkimbie. Hebu waza, maelfu ya miaka yaliyopita hatujawahi kupata huo ufunuo, alafu anakuja mtu mmoja anasema nina ufunuo. Huo ni uongo na ni utapeli. Ufunuo ni huu ambao Yesu ameweka wazi. Manake mambo yalikuwa yamefichwa, sasa tulikuwa tumuelewi Mungu kabisa. Kwa sababu ya Biblia hii ambayo amevuvia maandiko haya, tunawekwa wazi kwamba Mungu yukoje, anafanyeje kazi, anatendaje kazi. Na huu ndio ufunuo wapendwa, hatuna ufunuo mwingine. Ufunuo wa kweli neno la Mungu, mwingine ni utapeli. Ufunuo kibiblia ni Mungu mwenyewe kuzifunua kazi zake na kuziweka wazi. Ni Mungu mwenyewe kufunua matendo yake na kuyaweka wazi. Ni Mungu mwenyewe kuziachilia kazi zake na kuziweka wazi. Huo ndio ufunuo wa kibiblia, kuziweka wazi kweli zote ambazo zilikuwa hazijulikani na mwanadamu. Na anaweka nini? Anaweka zile kweli zote ambazo mwanadamu alikuwa hazijui, mwanadamu alikuwa hazifahamu, anazifunua na kuziweka wazi, ambazo hizo kazi anazozifunua asingeweza mwanadamu kuzielewa kwa akili zake mwenyewe. Isingewezekana sisi bila Biblia tukamfahamu Mungu, tukamfahamu Roho Mtakatifu, tukamfahamu Yesu na utendaji wake. Ingekuwa ni ngumu sana wapendwa, kwa akili za kibinadamu kuelewa. Na ndio maana Mungu akafunua, ndio maana Mungu akaweka wazi. Kwa hiyo ufunuo ni tendo la Mungu kujifunua mwenyewe kwa mwanadamu, yaani nguvu zake anazifunua na kuziweka wazi, yaani uweza wake anaufunua na kuweka wazi, yaani utukufu wake anaufunua na kuweka wazi, yaani asili yake anaifunua na kuiweka wazi, yaani tabia yake anaifunua na kuiweka wazi, yaani mapenzi yake anayafunua na kuyaweka wazi, yaani njia zake anazifunua na kuziweka wazi, yaani mipango yake anaifunua na kuiweka wazi. Na huu ndio ufunuo wa kweli wa kibiblia. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Torati sura ile 29 na ule mstari wa 29, neno la Mungu lasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, na ili tufanye maneno yote ya sheria. Yaliyofunuliwa ni yetu. Haya ambayo yamewekwa wazi kupitia neno la Mungu Ni yetu. Maana yake nje na haya hatuna ufunuo mpya katika jina la Yesu. Lengo la ufunuo wa kimungu, lazima ujiulize kwanza maswali kwamba kwa nini Mungu alitoa ufunuo huu ambao ni neno la Mungu? Kwa nini Mungu alitoa ufunuo huu? Lakini pia kwa nini Mungu ajifunue kiasi hiki? Kwa nini Mungu ajiweke wazi kiasi hiki? Lakini pia lazima ujiulize kwa nini Mungu aziweke wazi kweli zisizojulikana ambazo watu tulikuwa hatuzijui. Tulikuwa hatujui kwa habari ya Roho Mtakatifu, ikawekwa wazi tukafahamu, na sasa tunajazwa Roho Mtakatifu. Tulikuwa hatujui kwa habari ya Yesu Kristo na ukombozi wake, na sasa tunafahamu na tunamkiri yeye kwa kinywa na kumhubiri. Tulikuwa hatujui kwa habari ya neno la Mungu, na sasa tumefahamu, na sasa tunalisoma na tunaliishi. Kwa nini Mungu afunue mambo haya yote kwenye maisha yetu? Ni kwamba ili watu wamwelewe Mungu ni nani na yukoje na yuko wapi na asili yake ni nini, ili watu wamwelewe yukoje, tabia yake na utendaji wake, ili watu wamwelewe tu. Ndio maana ameamua kuweka wazi. Lakini jambo lingine ni ili watu wamwamini na kumtii. Wamwamini, asingejifunua. Hakuna mtu ambaye angeamini kwamba kuna Mungu. Hakuna mtu ambaye angeamini kwa habari ya Mungu, lakini ilibidi ajifunue kabisa na ajiweke wazi ili watu wamwamini, lakini pia waendelee mbele na kumtii yeye, na kumtii yeye, na kutii kile alichokifanya. Lengo tu ni hilo, kumwamini na kumtii. Lakini jambo lingine, ufunuo wa Mungu hauji kwa wanadamu kama taarifa. Ufunuo wa Mungu unakuja kwa wanadamu kama kanuni na wajibu wa kufanya. Hauji tu bure. Ufunuo huu ambao umekuja, Yesu ametupa, ambao neno lake, ambaye Mungu ametupa, ambaye ni Biblia, haujaja tu kama taarifa tusome kama gazeti tupate taarifa mbalimbali zinazoendelea humu, bali zimekuja ili tuweze kuzisikia na kuzifahamu na kuzitii na kuziishi. Maanake tuvae wajibu ambao tunapaswa kufanya, ambao Mungu ametuagiza kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ishara ya kwanza ya kujua mtu fulani ana imani potofu, mtu fulani ana imani chafu, ishara ya kwanza ya kujua ni kudai ana ufunuo mpya. Bwana atusaidie sana. Ana ufunuo mpya. Pale ambapo atakwambia nina ufunuo mpya, yaani tayari huo ufunuo mpya ambao hatujauona vizazi na vizazi, unakuja kutokea 2023, 24, 25 na kuendelea. Huo ufunuo hapana, hapana. Ufunuo halisi ni neno la Mungu ambao ni neno la kweli kwenye maisha yetu. Kwa hiyo chochote kilichopo kwenye maandiko sio ufunuo mpya. Chochote kilichopo kwenye neno la Mungu, kwenye Biblia hii, sio ufunuo mpya, maana maandiko tayari ni ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo hakuna jipya la kusema kwamba nina ufunuo mpya. Kama ulikuwa hujajifunza kitu kwenye Biblia, hujajifunza wala hujatafakari, siku utakapofundishwa usiseme umepata ufunuo mpya, bali umejifunza ufunuo ambao ulishakuwepo tayari na wewe ulikuwa hujui. Sio ufunuo mpya huu. Wewe sema hichi leo nilichojifunza nilikuwa sikijui, na kwa sababu nilikuwa sikijui sio ufunuo mpya, sasa nimejua na ninaingiza kwenye matendo. Bwana na atusaidie sana. Kwa hiyo umejifunza kitu ambacho kilishakuwa kiko tayari, kwa hakiitwi tena ufunuo mpya. Kitu cha kuzingatia, ukipata tafsiri juu ya tafsiri iliyokusudiwa, ujue ushapotoka, ujue ushapotoka. Tafsiri juu ya tafsiri, yani ufunuo juu ya ufunuo, ulishapotoka. Unapaswa kupata ufunuo halisi uliokusudiwa ambao ni neno la Mungu. Kanuni zile ambazo Yesu alizitaka zitafsiriwe kama zilivyo. Neno la Mungu ambalo Yesu anataka tujifunze sisi zitafsiriwe kama zilivyo na si kitu kingine. Kwa ukipata tafsiri mpya ambayo ni kinyume na tafsiri iliyokusudiwa, tayari una imani potofu. Na kama unajua, maana yake umekusudia kudanganya watu, na ni dhambi kama dhambi nyingine. Na kama uko hivyo, Yesu na akuponye. Tunapambana kuleta mamia ya watu kwa Yesu, alafu unapambana kupeleka mamia ya watu kwa shetani kwa kusema una ufunuo mpya. Na kwa hakika ukifanya kitu kama hicho, hutaachwa salama na Mungu, hutaachwa salama na Mungu. Unapaswa kutoa tafsiri ile iliyokusudiwa. Na ukiona uelewi, ziko shule za kujifunza, wako watumishi wa Mungu wa kujifunza. Waulize, andiko hili limekusudiwa hivi Ambavyo nafahamu mimi, na kama sivyo atakusaidia, na kama ndivyo pia utapata msaada. Bwana na atusaidie sana. Kwa hiyo jiepushe na uwe mwangalifu sana na mtu anayekuja na ufunuo mpya, kama nilivyosema katika jina la Yesu. Aina za ufunuo. Jambo la kwanza, ufunuo wa kawaida, general revelation. Huu ni yale mambo ambayo Mungu aliyafunua kwa watu wote kupitia uumbaji wake na jinsi anavyoshughulika na watu wake. Ufunuo wa kawaida ni ule Mungu ambavyo ameumba vitu. Tukiangalia milima tunakubali kwamba Mungu yupo, tayari ni ufunuo. Tukiangalia wanadamu namna wanavyopanga mambo yao kimaongozi na kadhalika na familia na mambo kadhaa, tunajua hakika Mungu yupo. Huu ni ufunuo wa kawaida kabisa. Kwa uumbaji wake unafunua mengi kuhusu Mungu. Tayari ni ufunuo ule. Uumbaji wake unafunua mambo mengi kuhusu Mungu. Kwa hiyo ufahamu kuhusu Mungu uliharibiwa na anguko. Hivyo mwanadamu anajua machache kuhusu Mungu na uumbaji wake tofauti na ilivyokusudiwa ajue. Kwa dhambi tu ndio ilisababisha, dhambi tu ilisababisha watu wakawa wanaelewa tofauti kwa uchache na kwa upungufu kwa habari ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu alianza mpango pale pale katika bustani ya Eden ya kumtafuta mwanadamu. Mpango wa kumtafuta mwanadamu aliuanza pale mara moja baada ya mwanadamu kuanguka, na ikaendelea inaendelea mpaka Yesu anakuja kuwepo, na anaendelea, na mwisho analiachia kanisa ambayo ndio sisi tunafanya hiyo kazi ya kuendelea kuleta roho za watu kwa Yesu. Kwa hiyo uumbaji unafunua kazi za Yesu. Uumbaji unafunua kuhusu Mungu. Uumbaji unafunua tabia za Mungu na kazi zake na asili yake na uweza wake na nguvu zake. Ufunuo wa pili ni ufunuo maalum. Ufunuo wa kwanza nilisema ni ufunuo wa kawaida, general revelation, lakini ufunuo wa pili ni ufunuo maalum, special revelation. Ufunuo maalum ni Biblia. Tulisema kulingana na mazingira tunavyotazama uumbaji wa Mungu tunaona ufunuo, lakini umekuja ufunuo special ambao ni Biblia, ambao ni neno la Mungu. Ufunuo ni ufunuo maalum sana. Tuliposhindwa kumfahamu Mungu baada ya anguko, tukaletewa maandiko matakatifu, tukaletewa neno la Mungu, tukaletewa Biblia ya kufunua kuhusu Mungu alivyo kulingana na uchache wetu wa uelewa kwa habari ya Mungu. Tukaletewa maandiko matakatifu, na maandiko matakatifu yanamueleza Mungu ni nani, yanaeleza asili yake na yanaeleza mpango wake juu ya mwanadamu kuanzia anguko mpaka ukombozi. Maandiko pia yanamueleza mwanadamu ni nani, ametoka wapi na anaelekea wapi. Maanake mwanadamu ana chanzo, mwanadamu ana asili, mwanadamu ana mahali alitokea. Sasa yuko wapi huyu mwanadamu? Lakini pia sasa anaelekea wapi mwanadamu? Kwa Biblia inafunua kabisa kwa habari ya maisha ya mwanadamu. Lakini pia maandiko yanatueleza kwa habari ya mpango wote wa ukombozi kupitia Yesu Kristo. Huu ufunuo maalum unatueleza kabisa mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Special revelation Bible. Bwana na atusaidie sana. Mungu amethibitisha ufunuo wake wote kwa njia ya mwanaye alipokuja kwetu, tukauona utukufu wake kupitia Yesu Kristo. Na ukisoma ule waraka akisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka 18, tunaona hapa kwamba Mungu anathibitisha ufunuo wake wote kwa njia ya mwanaye alipokuja kwetu, tukauona utukufu wake wa Mungu. Tuliuona na tumeuona na tunaendelea kuuona kwamba Mungu amejifunua kwetu. Sasa kwa nini ufunuo ni wa lazima? Jambo la kwanza, Mungu yuko juu sana katika hali zote kupita kawaida na kupita akili za mwanadamu na kupita uwezo wa mwanadamu. Asingeweza mwanadamu kumjua kwa namna yoyote. Kwa ufunuo ni lazima kwa sababu hii kwamba kulingana na uwezo wa Mungu na vile ambavyo yuko juu sana na akili zake na njia zake ambavyo hazichunguziki, kwa namna yoyote mwanadamu asingekuwa na uwezo wa kumjua Mungu, asingekuwa na uwezo wa kumfahamu Mungu. Na kwa sababu asingekuwa na uwezo wa kumfahamu Mungu, mwanadamu asingeweza kujua chochote kuhusu Mungu. Kwa ili ajue kuhusu Mungu ni kwa sababu ya special revelation, kwa sababu ya ufunuo huu maalum ambao Mungu aliuleta kwenye maisha yetu. Bwana na atusaidie sana. Kutoka 33 mstari wa 20, lakini pia Ayubu 11 mstari ule wa 7.
Lakini pia Ayubu hiyo hiyo 23 na ule mstari wa 3 hadi wa 9, lakini Isaya 55 mstari wa 8. Tunaona ilibidi ajifunue kwetu na ajiweke wazi, ajifunue kwetu na ajiweke wazi. Mhubiri anapohubiri lazima ujumbe ulingane na utoke kwenye Biblia. Ujumbe ulingane na tafsiri iliyokusudiwa, ujumbe ulingane na lengo lililokusudiwa, lakini si lengo tu, lakini pia ufiti kwenye Biblia, ukae mahali pake, ikizingatiwa tafsiri yake. Bwana na atusaidie sana. Hivyo kitabu cha Ufunuo, ukisoma Ufunuo 1:1 tunaona pale hata kitabu cha Ufunuo chenyewe, kitabu cha Ufunuo 1:1, maandiko matakatifu yanasema hivi: ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu kuaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akakutana naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Ufunuo wa Yesu Kristo. Narudia tena andiko hili. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Sasa unaposoma katika Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa kwanza, kitabu cha Ufunuo sio siri zilizofichika, ndio maana kinaitwa Ufunuo, yaani weka wazi, kwa sababu huu ufunuo ulikuwa ni wa Yesu Kristo na aliopewa Yesu Kristo na Mungu. Kwa hiyo akautuma ule ufunuo kwa mkono wa malaika akampatia Yohana ili auweke wazi. Maana yake neno la Mungu ni wazi, neno la Mungu liko wazi, halijafichwa tena. Kwa hiyo ufunuo huu sio siri, na ndio maana kinaitwa kitabu cha Ufunuo. Tatizo ni lugha iliyotumika kuwa na mafumbo, lugha iliyotumika kuwa na mafumbo. Hivyo inahitaji shule na kufundishwa tu, inahitaji kuelekezwa tu na kuelekezwa tu. Ukishaelekezwa tu, ufunuo uko wazi, neno la Mungu liko wazi, nini cha kufanya, nini cha kuacha. Kwa ufunuo huu special ni wa Mungu ambao aliutuma kwetu kupitia Yohana Mbatizaji kwa njia ya malaika. Hivyo ufunuo wa Mungu sio maono tena, au sio ufunuo tena, maana chenyewe ni ufunuo tayari. Neno la Mungu hili sio ufunuo tena, bali ni ufunuo tosha. Neno la Mungu hili ni ufunuo tosha, ni ufunuo tosha, sio maono tena, ni ufunuo tosha. Hivyo inawezekana umedanganywa muda mrefu kwa habari ya mafunuo. Kweli ni kwamba mtu anapotaka kuchukua kitu chake anajua watu wengi hatupendi kuomba na watu wengi hatupendi kusoma neno la Mungu, na kwa sababu hatupendi, kuna mambo mengi hatuyajui, na ndio maana wanatupiga changa la macho tu wakisema kwamba nina ufunuo mpya, nimepata ufunuo, nilipokuwa nikikuombea nikapata ufunuo, nilipokuwa nikitafakari juu yako nikapata ufunuo. Pendwa mtumishi wa Mungu, Mungu ana ufunuo kwa ajili ya maisha yako, na ufunuo huo ni neno la Mungu. Ukilisoma, ukiliishi na ukamwomba Roho Mtakatifu akufundishe, hautadanganywa na utaelewa kwamba ufunuo ambao neno la Mungu ni wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu kwa mkono wa malaika anampatia Yohana, na unakuwa wazi kwetu katika jina la Yesu. Hivyo usidanganywe tena, hivyo usiumizwe tena. Hebu tafuta hapo ulipo kanisa zuri ambalo linafundisha kweli ya Mungu, kanisa zuri ambalo linachambua maandiko hivi, na uende pale ukajifunze na ukatafakari, utagundua mambo mengi kuliko ukiwa mvivu na kudanganywa, kuliko kupotoshwa na kudanganywa. Na mimi nataka nikwambie, Yesu atakusaidia kuelewa kama utaamua ndani yako na kwa dhati ya moyo kutafakari na kuchambua neno la Mungu. Basi acha nikuombee katika jina la Yesu. Mungu akupe neema na uwezesho wa kuweza kuzifahamu kweli hizi na kuweza kuzifuatilia. Na ziko video zangu nyingi mbalimbali za mafundisho mbalimbali, unaweza ukafuatilia katika kipindi chetu hichi cha The Bread of Life in Spiritual Growth, mkate wa uzima katika makuzi ya kiroho. Nawe utajifunza sana na utamwelewa Mungu wako sana kibinafsi. Basi funika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye yuko mbele zako Bwana, amesikia neno lako.
Kwa habari ya ufunuo juu ya ufunuo, kwamba hakuna ufunuo juu ya ufunuo, bali neno lako ndio ufunuo tosha. Hivyo Bwana amekubali kwa moyo wake kukupokea na kujifunza. Mpe kuelewa, mpe kufahamu katika jina la Yesu. Msaidie na mtie nguvu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Basi mawasiliano yangu ni yale yale, 0769 135 114 na 0682 850 522. Na ikiwa una swali kwa njia hizo unaweza kunipata katika jina la Yesu, amen.